Na mtazamaji wa Sullivan TV, baada ya kupata breki fupi, tunarejea tena na exclusive interview na mkurugenzi mtendaji wa shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost. Ni kutaarifu tu kwamba tarehe 14 ya mwezi wa 5 atakuwa anatimiza miaka 60 tangu azaliwe. Sasa sisi kama Sullivan TV tumeamua kumtembelea nyumbani kwake hapa tuweze kupata stori mbili tatu. Najua bibi tena hawezi kukosa stori, hatuwezi kuondoka watupu hapa. Tulikuwa tumeishia sehemu ambayo Grandma umesema unamalizia chuo huku unajua mahali pa kwenda kufanya kazi na maisha yako ya kazi yakaanza.
Ndio.
Nadhani yalianza ni mwaka gani hapo ukaanza kazi?
Kazi nilianza mwezi wa 7 1991 na nilianza na benki ya CRDB nikiwa kama tulikuwa tunaitwa manager trainees, yani tunaandaliwa kuwa mameneja lakini tunawekwa chini ya uangalizi kwa kipindi fulani, na kipindi hicho ni lazima uzunguke department zote ili uijue benki kwa undani.
Okay. Ukiwa kama okay. Okay.
Kwa hiyo unapelekwa department hii, ukishamaliza unahamishiwa department hii, hivyo hivyo wanaangalia utendaji wa kazi wako na wapi ambapo utakuwa na ufanisi zaidi. Mimi nilionekana ufanisi wangu zaidi huko kwenye huduma kwa wateja.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho nilikuwa nawekwa sana yani counter pale kuhudumia wateja, kuzungumza na wateja ndio ilikuwa yani kama passion yangu.
Kuzungumza na wateja.
Unaona? Kwa hiyo nikaanza, wakati huo tulifika Azikiwe, tukafanya kazi tawi la Azikiwe, nikahamishiwa tawi la Lumumba. Lumumba baadaye wakaanzisha tawi jipya la vijana, mtaa ule ule wa Lumumba. Kwa hiyo nikawa katika wale mameneja waliochaguliwa mwanzoni kabisa kwamba wakaanzishe tawi, na ndio nikapewa kitengo cha huduma kwa wateja upande wa makampuni.
Okay.
Wanasema nikawa departmental manager wa companies, makampuni. Na ilikuwa unaenda kuwatafuta, sio kwamba wapo.
Unaenda mtaani.
Unaenda mtaani, unauza sera za benki yako, na mteja akikuelewa, unamfungulisha akaunti, unarudi tawini, unaendelea sasa na mahusiano yale ili akuongezee deposits zile na nini, maana ndio unazopimiwa mwisho wa mwaka.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa CRDB nilikaa miaka 9, alafu baadaye nikahamia Barclays Bank.
Okay.
Barclays Bank ni benki ambayo ilikuwepo ikataifishwa wakati wa Azimio la Arusha. Kwa hiyo ilikuwa kama inarudi kwa kishindo ikiwa yes.
Okay. Kabla ya Barclays ndani ya CRDB benki, labda ni siku gani ambayo hutousahau katika utendaji wako wa kazi? Aidha iwe kwa furaha au kwa huzuni, kwamba ni changamoto gani au ni kitu gani ambacho hutokisahau miaka 9 ya CRDB?
Changamoto za CRDB au za benki yoyote, nikisema mfano tu ni kwamba unapopewa dhamana ukubali na accountability, yani ukubali na likitokea tatizo ukubali kwamba hilo tatizo linakuhusu, hata kama si wewe uliyetenda, ukubali.
Okay. Unalibeba.
Kwa mfano unapopewa dhamana ya kutunza, tunasema zile checkbook zile, ina maana ni wakati wote ikitokea chochote, ukaibiwa lifu au ukaibiwa kitabu, hiyo swala ni la kwako. Huwezi ukasema jamani, sijui aliyeiba, ni kwamba wewe ndio ulikabidhiwa.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo ilikuwa inatakiwa kila wakati uwe mwangalifu, usimwamini mtu, na ndio maana unaona neno langu mara nyingi nasema jamani, usimwamini mtu.
Mtu.
Unapokuwa benki usimwamini mtu.
Nini?
Ehe, kwa sababu huwezi ukajua nani anayekutengenezea mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo hizo ndio kazi ngumu sana, lakini pia uongozi unaongoza watu tofauti wenye tabia tofauti, na inatakiwa mwisho wa mwaka uweze kuwa mkweli kusema utendaji kazi wa huyu uko hivi na utendaji kazi wa huyu uko hivi.
Yeah.
Pale ndio hakuna urafiki, kwa sababu wewe ndio umepewa dhamana kama kiongozi wao.
Okay.
Kwa hiyo hakuna upendeleo. Bahati nzuri sana tulikuwa tunapewa training, yani sio kwamba wanataka utoe kichwani, tulikuwa tunapewa trainings jinsi za leadership, una kabisa jinsi ya kufanya evaluation ya mtu kwamba huyu utendaji kazi wake uko wapi, na unapewa training ya kucoach, kwa sababu mwingine anaweza kawa haperform, lakini ni kwa sababu hajapata coaching nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa pia skills za kufanya coaching.
Okay.
Unamcoach mtu anatoka kwenye underperformer anaenda kuwa a very good performer, na pia hiyo ilikuwa ina motivate. Au ukiona mtu kwenye timu yako ameapply kazi ya juu na amepata, credit haziendi kwake tu, zinakuja na kwako pia, ambaye alikuwa chini yako, kwa maana kwamba umemfanya nini? Umemgroom, umemfanya aweze kuperform vizuri kwenye nafasi yake ya juu. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwa zipo, na kupimwa, kama unapima na wewe unapimwa. Kwa hiyo na sisi tulikuwa na vipindi vya kupimwa quarterly, yani baada kota ya kwanza mnapimwa, kota ya pili mnapimwa. Vingine vinaumiza, maana wewe unaweza ukadhani umefanya vizuri, lakini katika upimaji vikaonekana kwamba havikufikia, havijatosheleza.
Kana havijatosheleza.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote katika maisha ya kazi mimi navikumbuka na najua vimenifikisha hapa nilipo. Kwa hiyo milima mabonde yote imeimarisha misuli yangu ili niweze kuwa hivi nilivyo.
Okay. Ndani ya CRDB ni kitu gani ambacho uliondoka nacho miaka 9 kwamba naondoka CRDB lakini nimeacha alama fulani, kwa sababu kila sehemu ambapo tunafanya kazi matarajio ni kuacha alama, kwamba hata siku nyingine nikija kurudi nasema kweli hiki nilikifanya mimi.
Kama nilivyokuambia, nilikuwa kwenye kitengo cha huduma kwa wateja.
Mm. Okay.
Kwa hiyo unavyoenda mahali pengine alafu wateja wanakufuatilia, maana yake kuna kitu ndani yako, mahusiano yale.
Okay. Mahusiano yale.
Yaani unaona hata kama hujamtafuta mteja mwingine anauliza tu, Rachel ameenda wapi? Wanamwambia yuko benki fulani saizi.
Mm.
Unashangaa mteja anakuja anataka kuanza tena,
Hata kama benki alikuwa haipendi lakini
mimi niko pale, unaona. Kwa hiyo yale mahusiano yanakuwa ni kati ya mtu na mteja, yaani anakufuata wewe.
na yeah.
Hicho kilikuwa kinanipa faraja sana kwamba okay, kumbe walikuwa wanaiona huduma yangu kule na ndio maana wanaweza kunitafuta.
Okay. Mm.
Hilo lilikuwa linanifanya nifurahi ya katika masuala ya huduma kwa wateja.
Mm. Okay, wakati unaondoka CRDB nadhani ulikuwa unaishi vizuri na wafanyakazi wenzako, pengine uliacha simanzi kiasi gani kwamba Rachel anaondoka au walisema bora aondoke tupumue? Unajua ndani ya utendaji wa kazi kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea.
Wanasema moyo wa mtu ni chaka, na hilo mimi nalijua kabisa, moyo wa mtu ni chaka, huwezi ukajua hata anayetabasamu kwako, huwezi ukajua hilo tabasamu ni la hapa au ni la ndani.
Okay? Mm. Mm.
Lakini ninachojua tu watu walikuwa wanasema ukimchanja Rachel damu yake inatoka ya kijani, CRDB.
Mm. CRDB.
Yani wanashinda kuelewa ametokaje, umeelewa?
Yeah. Mm. Okay.
Lakini saa ingine wakati wa Bwana ukifika, unaona kabisa yani kuna unanyanyuliwa kwenda sehemu nyingine, yani unanyanyuliwa tu, upende usipende.
Mm. Maisha yanaendelea. Unanyuliwa kwenda sehemu fulani.
Kwa mimi nasema wakati ulifika, miaka 9 ilitosha, nikaenda Barclays kujifunza mambo ya benki za kigeni.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo uliondoka labda kwa kutaka mwenyewe kuondoka, au kuna kitu uliona kabisa CRDB kuna kitu fulani ambacho mimi siendani nacho, bora niondoke kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, au uliondoka kwa sababu ya kipato, pengine umewekewa kiwango cha juu kuliko benki ambayo ulikuwa unafanya nayo awali? Yaani kitu ambacho kilikufanya mpaka uachane na CRDB.
Kutaka mazingira mapya, kwa sababu binadamu tumeumbwa kupenda mabadiliko.
Okay.
Kwa hiyo kutaka mazingira mapya, alafu ile benki ilikuwa ni ya kigeni, unatamani ukajue wao wanafanyaje kazi, lakini kuongeza ile exposure.
Kuongeza exposure ya.
Lakini kwa maisha kabisa naweza nikasema nilifika CRDB nilifika lakini kutaka hivi naweza nikakubalika sehemu nyingine,
Yeah, okay. Ah, yeah, kutafuta changamoto.
unatafuta naweza nikakubalika pamoja na kwamba niko huku, lakini je, wanaweza wakanikubali wakaniona?
Mm.
Je, naweza kuna leo kuna kesho naweza nikajieleza?
Mm, kwamba kuna leo kuna kesho ya.
Yes, hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema wao walinichoka au mimi niliwachoka, lakini wakati wa Bwana ulifika, ikabidi niondoke.
Mm. Okay. Ka movement. Okay, sawa. Basi Mtazamaji wa Sullivan TV, ni Grandma Rachel Mwalukasa tukiwa tunazungumzia miaka yake 60, na mpaka hapo tulipofikia ni sehemu ambapo anatueleza ndani ya kazi yake sasa maisha yake yalikuwaje baada ya kuingia katika mambo ya kazi, na kazi yake ilianza rasmi CRDB, na unaweza ukaona sasa kwamba kazi zinakuwa zinatofautiana. Unapokuwa unasoma upo ngazi yako ya chuo, pengine unatarajia kazi fulani, Mwenyezi Mungu naye anapanga. Rachel Mwalukasa yeye alibahatika akiwa anamalizia chuo, anakuwa tayari ana uhakika kwamba mahala pa kazi ninapo, kwamba nitaenda kufanya kazi sehemu fulani.
Naenda
Ni tofauti na sasa. Kwa sasa hivi ni tofauti kwamba unasoma lakini haujui utaajiriwa wapi.
kabisa. Wapi au utaajiriwa au hutaajiriwa.
Lakini naweza nikasema kwamba unaweza ukatamani, anatamani Rachel miaka irudishwe nyuma, angalau turudi kule kwa kina Rachel ambako nyinyi mlikuwa mnapata ajira kwa urahisi. Lakini nikupongeze sana kwa sababu ni Mungu ambaye anafanya yote hayo, kwamba unamaliza chuo unaanza kufanya kazi benki.
Kwa kweli ni Mungu tu
Yaani kuaminiwa kwa haraka ni kitu ambacho ni kumshukuru Mungu kwa kweli.
sana.
Basi tuendelee kwenye maisha yako sasa. Umetoka CRDB ndio unaingia Barclays.
Nimeenda Barclays.
Kama mmeitwa kwenda kufanya interview Barclays, mlikuwa kwa haraka haraka pengine mlikuwa watu wangapi?
Yes. Nafikiri tulikuwa tunazidi hata 500 na. Yes. Tulikuwa tunazidi 500 na.
Watu wengi. Na wanatakiwa watu wachache tu.
Tulikuwa tunaenda kwa, tulikuwa tunatakiwa watu 34.
Basi.
Oh, kwa sababu walikuwa wanataka kuanza tawi moja ambalo litakuwa linajitegemea. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wachache sana.
Kwa hiyo ilikuwa mapema huko pale.
Yani unapangiwa muda.
Okay.
Yani ilikuwa sio mnaenda wote kwa pamoja. Ilikuwa ni interview kama wiki nzima hivi.
Kwamba wewe utakuja saa 1,
Kwa hiyo wanasema kundi fulani litakuja saa fulani, kundi fulani litakuja saa fulani.
saa 7.
Unaona? Kwa hiyo yule mzungu nilikuwa simuelewi kwa kweli. Kiingereza chake kilikuwa Kiingereza mno. Lakini alikuwa mchangamfu. Kwa sababu ilikuwa ukifika na kupokea kwa tabasamu na nini.
Okay.
Kwa hiyo na mimi nikawa na tabasamu, tunaendelea na mazungumzo, lakini I beg your pardon, nafikiri nilizisema nyingi nyingi kidogo. Baadaye nikaona niwe mkweli tu, nikamwambia Julie, slow down please, sikuelewi vizuri.
Sikuelewi vizuri.
Kwa hiyo akaanza kuniangalia usoni huku anaongea, I want you to tell me
Okay. Taratibu.
what you are doing at CRDB. Ah, kumbe nataka nimwelezee. Sasa ninajua nilichokuwa nafanya sasa kwa Kiingereza kubwa.
Maisha nilichokuwa nakifanya CRDB yani. Tatizo.
Lakini yani wakati huo nasema ulimi ulikuwa kama umegandamana kwa sababu kila kitu ni mazoezi.
Okay, yeah.
Unaona? Kwa hiyo nikawa naeleza, anacheka, anafurahi na nini. Akanipa na maji ya kunywa, tunaongea, baadaye tukamaliza tukiwa marafiki kabisa.
Ukiangalia kwamba ninachokiongea hiki nitatoboa.
Naona sijui. Kwa nilikuwa sielewi.
Okay.
Unaona? Basi akanisindikiza mpaka kwenye ngazi, tulikuwa tunafanyia jengo moja pale, lilikuwa ni ghorofa. Kwa hiyo akanisindikiza mpaka kwenye ngazi, akabonyeza, lifti ikafunguka, nikaingia.
Kapanda lift. Mwaka gani hiyo?
Oh, ilikuwa
Mwaka 2000 sasa.
2000 mwezi wa tatu.
Okay.
Ilikuwa 2000 mwezi wa tatu. Kwa hiyo nikashuka, yani ile nashuka tu pale chini kwenye lift, handbag yangu iko wapi?
Umeisahau.
Nimeisahau. Mama mia.
Maswali. Na kuna kila kitu.
Naenda yani sio ndio kila kitu, kwanza umeshaonekana msahaulifu.
Kweli tayari. Yaani hapa umeshafeli.
Kwa hiyo kwenye interview hapo tayari yani najiona kabisa nimefeli. Lakini
Naanzaje kuifuata sasa?
nifanyeje sasa? Ikabidi tu nipande tena lift mpaka pale. Nikamwambia sorry Julie, I forgotten my handbag. Akasema ah, so sorry, sikukukumbusha. Nikamwambia don't worry, I was just excited kuwa ninaongea na wewe na nini. Nikachukua handbag yangu akanisindikiza tena, ehe, nikatoka.
Tena.
Tulivyoondoka mimi nakuja nyumbani kwangu, nawaambia jamani, hii interview sidhani.
Sidhani. Nilichokifanya huko najua mimi mwenyewe.
Najua mimi. Basi ikawa ni kucheka tu na nini, nikamwachia Mungu, tukawa tumeshasahau kabisa.
Ya, kamwachia Mungu.
Mwezi wa tatu kapita, wa nne ukapita, hakuna kitu, hatusikii chochote. Wa tano ukapita,
Wakati huo sasa haufanyi kazi yoyote hapo.
yes, wa tano ukapita. Mwishoni mwa mwezi wa tano nikapata simu Inaniambia kwamba natakiwa by then Sheraton pale kwa second interview
Okay.
ya nilichokuwa nimeapply.
Tena
Nikasema Mungu, kumbe nipo kwenye listi.
ananipenda
Basi nikaenda pale Sheraton nikakutana sasa na atakaye kuwa MD, ndio mkurugenzi mkuu, yani ndio yani Mwingereza tena yani.
wa Barclays. Top.
Kwa nikafika kwa Mark Petchel akaniambia, Julie alifurahia sana mlivyo kwenye interview yako, ulikuwa very honest, ulimwambia kwamba aongee taratibu, kilimchekesha sana kwa sababu ulikuwa mkweli.
Interview yako ya.
Nikamwambia ni kweli kwa sababu English yake.
Nilikuwa simuelewi vizuri lugha yake iko ni
Akasema kwa hiyo ameniambia hata leo niende na wewe taratibu.
niende na wewe taratibu.
Nikamwambia sawa sawa. Kwa hiyo Mark Petchel akasema tumeona una kitu ndani yako ambacho kinaweza kikatutoa sisi kama benki mpya, na hicho kitu utakishangaa sana, ni tabasamu lako.
Okay. Smile.
Ndio mara ya kwanza mtu kuniambia kwamba tabasamu langu ni mtaji. Nilikuwa najua tunafundishwa kwamba you have to smile, lakini nilikuwa najua ni katika training.
Yeah. Okay.
Sikujua kwamba tabasamu ni mtaji, litakuja kunibeba.
Litakuja kunibeba ya.
Kwa hiyo akaniambia, Julie amesema tusimwache huyu kwa sababu tabasamu lake ni genuine. Yaani anapotabasamu akikueleza kitu utajua kama ndicho au sicho.
Au sicho ya.
Kwa hiyo sisi hatukuchukui kwa nafasi uliyokuwa umeomba. Actually mimi niliomba nafasi za kawaida.
Okay.
Akasema tunataka uwe meneja wetu wa tawi wa kwanza, tawi letu la Barclays.
Ah, tabasamu hilo.
Tabasamu. Ndio maana anasema tabasamu la bibi sasa hivi lilitokea huko.
Tabasamu la bibi. Okay.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana, lakini sasa nikawa mwoga, nikasema mimi pale nilikuwa departmental manager tu, yeye anataka nifanye niwe meneja wa tawi.
Meneja kabisa.
Mungu wangu, mbona hiyo?
Nitaanzaje?
Akamwambia tena, akaniona akasema, najua una wasiwasi, lakini tutakufanyia training na hiyo training itakuweka vizuri kabisa, utajua. Kwa hiyo tukaanza training mwezi mzima, tulikuwa pale Sheraton tunafanya training na of course na wale wote ambao walifanikiwa. Baadaye wakatutuma kwenda nchi mbalimbali ambazo Barclays ipo ili kwenda kufanya sasa kazi kule, tuone utendaji kazi ukoje.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilibahatika nikaenda Zambia nikafanya kazi kule kwa mwezi mzima, nikiwa naenda kabisa, natoka hotelini naenda kazini, wanakupangia kazi kama kawaida, kama ni counter wanakuweka, yani chochote, yani ni kwamba umekuja kujifunza.
Kazi.
Unafanya na meneja, anakuambia kazi zake tangu asubuhi anazozifanya, anakupa umsaidie baadhi ya kazi na nini, mpaka tulivyomaliza mwezi sasa, na huko wakawa wameshamaliza kujenga jengo letu sasa la mwanzo pale Ohio, lilikuwepo pale.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo tukaambiwa sasa, jamani, mazingira yenu yameshakuwa tayari, mrudi kuanza kazi. Tukarudi kuanza kazi sasa, ndio kulipa ulichokula. Ukumbuke mwezi mmoja Sheraton, mwezi mwingine umepelekwa Zambia.
Kweli. Moja umeenda Zambia. Ah, okay.
Ukirudi sasa ndio unakalishwa mezani hapo, tunataka utuletee hivi wateja kiasi hiki na wawe wana deposit hizi na nini na nini, yani unaangalia
Uanze kutumikia. Nde tuone ulichokivuna. Yeah. Mpaka unasema naanzia wapi?
unaanzia wapi? Alafu sasa walianza na wateja wale wa juu, tunasema prestige customers.
Wa juu.
Wakati mimi nizoea wateja wote ni wateja tu, anakuja huyu ni tukaambiwa prestige customers.
Wateja tu
Prestige customers wanapatikana kwenye baadhi ya maofisi, si maofisi yote.
yote.
Lakini namshukuru Mungu, yule mkurugenzi alikuwa karibu sana na sisi. Yaani ilikuwa wateja kwanza walioanza kuja ni wale wa UK.
Kila hatua.
Si unajua tena wanajua benki yetu imekuja na nini, kwa hiyo akija anataka kumwona mkurugenzi, maana yake ni Mwingereza mwenzake.
Wanajua benki iko hapa. Okay.
Lakini akifika kwa mkurugenzi, mkurugenzi anamrudisha kwa furaha kabisa, anamwambia yani uko kwenye mikono salama, huyu ndio meneja wetu, anakupamba sana.
Anamleta jisikie huko
Kwa hiyo wale wazungu wakawa wameshaanza kuzoea kuja moja kwa moja kwangu sasa, kwa sababu wanaona huduma pia iko vizuri.
iko vizuri.
Na mkurugenzi akawa anatupa moyo, anasema msijisikie wanyonge, Hawa watu wanavyoongea Kiingereza, wewe hata ukiongea broken sio lugha yako, hawana shida.
Broken hawana shida.
Kwa hiyo usifeel kwamba sijui tense, wewe endelea tu.
Kiingereza changu. Kwa hiyo ukawa wanaendelea nao.
Nikawa naendelea nao, ulimi ukaanza kulainika na nini, wateja wakaanza kuingia, nikaanza kuingia sasa kwenye maofisi makubwa makubwa, UNDP, ILO, unaenda kutafuta wateja, maana ndio wenye mishahara wanaoitaka. Nikawa exposed FAO, unaenda huku unaenda huku, mpaka nikamaliza mwaka wangu, tukakaa mezani, akasema well done, umefanya vizuri. Of course unapewa tena manani. Nikafanya hapo Barclays nikiwa branch manager, baadaye tukawa tumefungua matawi mengine, nika apply kuwa area manager kuangalia baadhi ya matawi sio tu la kwako, nikapata hiyo nafasi.
Nakagua, okay.
Kwa hiyo niliondoka Barclays nikiwa area manager, nikiwa naangalia matawi kadhaa. Ehe.
Okay, ukiwa Barclays sasa, maisha ya Barclays na CRDB ni kitu gani ambacho ulijifunza zaidi kwamba kufanya kazi sehemu moja hakutoshi au kufanya kazi sehemu moja kunatosha? Yaani kuna nini tofauti ya kuwa sehemu moja na kushifti sehemu za kazi?
Sitaki kuwapa watu ile hamu ya kuhamahama.
Okay, ya.
Sitaki kuwapa watu hamu ya kuhamahama, lakini mimi kulinisaidia sana, kulinisaidia kwa sababu nilifungua uwanja wa wateja wa aina tofauti sana na wale niliokuwa na wahudumia kule.
Okay.
Yaani walikuwa wateja wa aina tofauti, ni wateja ambao wako kimataifa zaidi, wako kimataifa.
Kwa ukapanua wigo zaidi wa mahusiano na watu.
Nikapanua wigo zaidi, nikajua mambo mengi zaidi. Of course network ile ya CRDB plus network ya huku bado ikaniweka Rachel kwenye mapana zaidi, kwa sababu kule bado wateja walikuwa wananifahamu na huku nako wateja wamefanya nini, wananifahamu.
Naam. Wanakufahamu.
Kwa hiyo nashukuru Mungu niliweza kukaa vizuri na hao wateja wetu.
Okay, mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, ni miaka 60 ya Rachel Mwalukasa na kesho ni birthday yake ambayo tunatarajia kusherehekea na maandalizi yako makubwa kweli kweli. Kwa hiyo tuko hapa, baada ya hapa nadhani kutakuwa na mipango ya kesho kukata keki, na tuko naye tunazungumza naye, lakini nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa kabisa na shule ya wavulana na wasichana Sullivan Provost ambayo inapatikana Kibaha Pwani, maeneo ya Mikongeni. Hivyo basi mzazi au mlezi, mlete binti yako, mlete kijana wako aje kupata elimu bora na iliyotukuka kabisa. Ukiachana masomo ya darasani, Sullivan Provost wana masomo mengi ya ziada ambayo yatamsaidia mtoto wako baada ya kuhitimu elimu ya sekondari. Wana masomo kama vile lugha ya Kichina, lakini wanafundisha somo la muziki, lakini wameenda mbali, wana masomo ya ufumaji na ushonaji, lakini pamoja na namna ya kudesign mambo mbalimbali katika mavazi. Hivyo basi mzazi au mlezi unaweza kumleta mwanao, bila kusahau wana shamba darasa, anajifunza pale namna ya kutengeneza bustani mbalimbali za maua, lakini bustani za mboga mboga, kuna masuala ya matunda na mboga mboga, lakini pia wanafundishwa namna ya matumizi sahihi ya greenhouse, mazao yanayopatikana au yanayotengenezwa ndani ya greenhouse ni namna gani yanatakiwa kumwagiliwa, namna gani yanatakiwa kutunzwa. Yote hayo mtoto atafundishwa kupitia Sullivan Provost Girls and Boys Secondary School. Lakini wana masomo ya TEHAMA, mlete mwanao aje ajifunze mambo mbalimbali ya kompyuta, lakini wanafundisha mambo sahihi au matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Ukiangalia sasa hivi vijana wengi wanaharibika kupitia mambo ya mitandao ya kijamii, lakini Sullivan Provost wamejiandaa na wamejizatiti kabisa kumwelekeza kijana matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Tunaendelea Rachel Mwalukasa.
Yes.
Barclays sasa umeachana nao ukiwa ni miaka 11, ukijumlisha miaka 9 ni miaka 20 ukiwa CRDB na Barclays.
Nimekaa kwao miaka 11 Barclays. Miaka 20 na Barclays miaka 20 ya benki.
Hapo sasa kwa umri wako sasa una umri wa miaka mingapi?
Kwa sababu Barclays nimeondoka 2011.
Okay.
2011. Kwa hiyo hapo nilikuwa na miaka 41.
41.
Nikiwa 41 tu nilikuwa na 46.
Kwa Barclays ndio ilikuwa ndio mwisho wako sasa wa maisha ya kazi, au tena ulihamia?
46. Subiri kaka.
Huyu bibi jamani amebeba vitu vingi.
Sasa ni Barclays kwa kweli 11 yeye.
2011 hiyo ukawa umeachana na Barclays.
Sasa ile sasa kuachana na Barclays ilikuwa kwa style tofauti kidogo na ilivyokuwa kwa toka CRDB.
Kwa CRDB kuja.
Hii ya Barclays wanasema ile kupoach, una poach mfanyakazi, yaani unakuwa benki inakuwa imekulenga kwamba yule
Okay. Fanya kazi ya kulenga, inataka kuiba kwa njia yoyote ile tumpate ya
kwa njia yoyote lazima tumpate. Kwa hiyo wakaja watu wa Benki M.
Benki M.
Benki M ambao sasa hivi haipo tena.
Okay.
Wakaja wakanipoach.
Wakati huo na wao ndo wanaanza au walikuwepo tayari?
Walikuwa wapo lakini sio
Hawalikuwa wavumi sana.
wakongwe sana. Ila sasa unajua hela sio kila kitu. Wao walivyonipochi mimi pale, kilichonitia kizunguzungu mshiko.
Ni hela. Kwa hiyo hapo tunakubaliana kabisa, nguvu ya pesa ilifanya kazi.
Ilifanya kazi.
Walikupa mara mbili.
Kwa hiyo wakasema ndio, lakini sasa kazi zao kule tatizo zilikuwa za mkataba.
Ah, okay.
Na mkataba wao ulikuwa mwaka mmoja miaka miwili. Kwa hiyo mimi wakaniambia mwaka mmoja, nikakataa.
Kwamba nyinyi
Nikasema mwaka mmoja nitoke huku ambapo nimeshazoeleka, zimu likujualo, niko huku, alafu nije kwenu kweli.
alikulu ikakwisha.
Kwa hivyo kwa mwaka mmoja hapa.
Haiwezekani. Mwaka mmoja haiwezekani.
Baadaye wakaja na proposal ya miaka miwili. Nikachukua hiyo proposal yangu nikaenda kwa mkurugenzi wangu. Nikamwambia mkurugenzi kuna hiki na hiki. Akaniambia lakini kuna hiki na hiki.
Ukamweka wazi kabisa.
Akasema mimi nakushauri miaka contract, kazi za contract na huku huko permanent. Usifanye nini? Usiende anyway, lakini ni la kwako, ni wewe mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe.
Mimi nakushauri usiende.
Kwa kuwa ulikuwa permanent.
Yeah, huko ni Barclays permanent, wanasema permanent and pensionable.
Okay.
Yaani wewe unakaa, performance yako tu inakutoa.
Okay.
Kama usipo perform wanakutoa, ukiperform unaendelea. Kwa hiyo hakukuwa na kigezo kingine. Kwa nikaenda Benki M kwa contract ya miaka miwili, lakini mshiko nono.
Miwili. Ulikuwa mnono.